Unahisi Chama atachukua tuzo ya goli bora?
Sifikiri kwa hapa ligi ya Tanzania, lakini nafikiria kwamba katika mashindano ya klabu bingwa Afrika mwaka huu anaweza akafanya makubwa zaidi, kwa sababu ndiye bingwa mtarajiwa katika klabu bingwa.
Watani wako wa jadi Young Africans wanafikiria kumrudisha Aziz Ki, shemeji wa taifa, lakini pia katika tetesi za ndani inasemekana Fiston Kalala Mayele haendi Saudi Arabia. Imesemwa hii na msemaji Ally Kamwe katika mazingira ya masihara, lakini ni kama kuna ukweli ndani yake kwamba Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kutua Jangwani. Wewe unaonaje hiki endapo atarudi Aziz Ki? Kuna Allan Okello, kuna Dep, kuna Buba, lakini pia atakuwepo Aziz Ki na Mayele. Unahisi itakuwa ni timu ya aina gani msimu ujao?
Hawa wachezaji wawili kwanza waondoe katika orodha kwamba anakuja klabu ya Yanga. Iko kitu hakipo. Kwa sababu mtu hawezi akaacha karibu milioni 120 Misri akakataa kusaini mkataba afu aje kusaini Yanga mkataba milioni 70 au 40, haiwezekani. Iko kitu. Iko kitu hakipo. Kwanza sahau.
Una uhakika?
100%. Hakuna mchezaji mmoja katika hao Aziz Ki na mwenzie Feisal Kalala Mayele aje klabu ya Yanga, iko kitu hakipo.
Lakini mzee, kumbuka kuna a few moment later.
A moment later is good. Lakini hizi ni fikra za kwao wao, lakini iko kitu hakipo. Na hizo ni habari za kimitandao, iko kitu hakipo. Mayele hawezi kuja Yanga kwa hivi sasa.
Mbona unaongea kama vile unaumia sana?
Siumii kwa sababu na imani kwa uchezaji wa Mayele jinsi alivyo, sio mtu wa kuja huku, ni mtu wa kwenda Europe. Sio kuja huku kabisa.
Sio kuja Yanga.
Hapana.
Lakini Yanga ndio imemtengeneza yule Mayele.
Yanga haikumtengeneza Mayele, Mayele ndio kaitengeneza Yanga.
Engineer na kazi gani pale?
Engineer kazi yake ni ufanisi tu wa kuangalia namna gani nichukue mchezaji nimlete hapa apate mafanikio. Lakini Yanga haijambeba Mayele, Mayele ndio kaibeba Yanga.